Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11, tunawaomba wananchi wote wa Njombe kama mkoa, wananchi wote wa mkoa wa Njombe wajitokeze kwa wingi wakati wa zoezi la kuchagua viongozi kwenye kupiga kura. Tarehe 27 tuone mafuriko ya wananchi wanaenda kuchagua viongozi watakaosimamia maendeleo yao kwenye vijiji vyao, kwenye vitongoji vyao. Tupatieni viongozi walio bora, sio bora viongozi, watu ambao watafanya mambo ambayo hapa mliyafanya. Wananchi wanajitokeza, wanachimba msingi, wanamobilize mambo ya maendeleo. Jitokezeni kwa wingi, mchague viongozi mnaowataka kwenye mamlaka za serikali za mitaa, kitongoji, kijiji, mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wanaounda halmashauri kuu ya kijiji. Kwa nitumie mkutano wenu huu kuambia wananchi wa mkoa wa Njombe, tuko kwenye matayarisho makubwa sana ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumemaliza zoezi la kuandikisha watu kwa mafanikio makubwa, tukiwa na asilimia 86 ya watu waliojitokeza kujiandikisha. Tunategemea tupate asilimia 86, asilimia 100 ya watu wote waliojiandikisha waende wakapige kura. Kwa matarajio yetu sisi kama mkoa wa Njombe ni kuhakikisha kwamba wananchi wote waliojiandikisha kwa asilimia 100 wanajitokeza kwenda kuchagua viongozi wanaowataka kwenye ngazi za vijiji, kwenye ngazi za mitaa, kwenye ngazi za vitongoji. Hamasishaneni watakapoanza zoezi la kufanya kampeni, kasikilize sera, kasikilize hoja, ufanye maamuzi yako kwamba huyu tukimpa dhamana ya kijiji chetu tutaenda mbele, huyu tukimpa dhamana ya kitongoji tutaenda mbele. Tuepukane na watu wa migogoro. Tunapata watu wanapata dhamana kwenye vijiji, matokeo yake anakuwa dalali wa ardhi za vijiji, wengine wanaenda kule wanakuwa madalali wa migogoro ya ng'ombe, wanaingiza vijiji kwenye migogoro. Tusaidieni tupate watu wazuri. Jitokezeni kwa wingi, kapige kura.